Bana, Zuchu sasa hivi anakuja vizuri sana kwenye fashion, anavaa yale mavazi yenye hadhi ya nyota 5, anaingia kwenye listi ya mastaa ambao wanavaa na wanaijua fashion kweli kweli. So siku ya leo nakuletea mavazi matano ambayo yanamfanya Zuchu atambe na aonekane vizuri mitandaoni na mitaani pia, na kumweka kwenye hiyo level ya mastaa ambao wanavaa sana hapa Bongo kwa upande wa wanawake. Unajua kitu ambacho kinambeba sana Zuchu, kabla hatujaanza kuyatazama hayo mavazi, ni mwili wake mdogo. Akivaa aina yoyote ya mavazi na kuwa inamkaa. Ni mavazi machache sana ambayo huwaga yanamkataa kutokana na mwili wake namna ambavyo upo. Unajua ana mwili fulani hivi kadogodogo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa akivaa hizo nguo huwaga zinamkaa sana. So fashion ya kwanza ambayo Zuchu anatamba nayo akivaa anaonekana vizuri sana ni fashion ya suti. Nitakuonyesha hapa picha yake ambayo amevalia suti, namna ambavyo anaonekana. Unaweza ukaona wewe mwenyewe. Hii ilikuwa ni kama wiki kadhaa zilizopita alivaa hii fashion, na ni mara chache sana kumwona Zuchu akivaa suti, lakini akivaa waga anapendeza kinoma noma. Unajua mastaa wapendagi sana kuvaa suti kwa sababu yanaonekana kama ni mavazi serious. Kwa hiyo akipata mikutano muhimu au show muhimu ambazo zina wataka wavae suti, ndio waga wanapigilia mapigo kama hayo. Kwa hiyo siku hii huenda alikuwa na show au ana jambo muhimu ambalo alikuwa analifanya. Of course fashion ilikuwa ni kali sana. Kamwili kake ni kembamba afu ni kadogo. Unajua unaweza kuwa na mwili mdogo alafu ukawa ni kibongebonge. Kwa hiyo Zuchu ni mwembamba. Sasa mwenyewe unajua suti inakaa vipi kwa mtu ambaye ni mwembamba. Kwa hiyo suti hii ilikuwa imemtoa na imemkaa vizuri kabisa. Wewe mwenyewe unaweza ukaona kuanzia juu mpaka chini ilikuwa ni black, afu black fulani hivi kama inapauka, na akapiga na miwani tinted na wigi jeusi. So huu mtoko alipendeza sana. Nadhani kama alidesign mwenyewe au stylist alimvalisha, aendelee kumweka katika mapigo kama haya ya suti kwa sababu waga anaonekana vizuri kabisa. Afu hapo mkononi akakupigilia na huo udambu udambu hapo mwenyewe unaona mapete ya kinyamwezi sana kama ambaye anavaa Diamondplutnumz. So hapa alikuwa amependeza kinoma noma. Ni suti ilikuwa imetoka kifashion lakini ni kali zaidi. So kwenye high heels tu ndo hapo kama aliharibu hivi. Sikuona umuhimu wa hiyo high heels ya aina hiyo kwenye suti kama hii, lakini pia ukiangalia hakukuwa na haja ya huo urembo wa ua kwenye kiatu. So lakini kiujumla alipendeza na vazi lilikuwa kali kinoma noma. I don't know ilikuwa ni siku ya nini, lakini hapa aliwaka. So hii ni vazi la kwanza au ni fashion ya kwanza ambayo inamfanya Zuchu atambe mitandaoni na aonekane kama star wa kike ambaye anajua kuvaa. So ukiachana na style ya suti, style nyingine ambayo waga Zuchu inamtoa na inamkaa kinoma noma akivaa ni style ya haya magauni mafupi. Of course wenyewe wanaitaga majina yao ambao wanafahamu, ni magauni fulani hivi ambayo yanakuaga hayafiki mpaka chini. So haya mavazi, kitu cha kwanza ambacho ni sifa kubwa kinachofanya Zuchu apendeze, ukivaa gauni kama hili hautakiwi uwe na shape kubwa sana. Unatakiwa uwe na shape ya kawaida. Ukiwa na shape kubwa sana kuna namna shape ya gauni inapotea. Kwa hiyo Zuchu hapa ndo sehemu pekee ambayo anaiwini kwenye hili gauni. Akivaa body inakuwa ipo simple. Wewe unaweza ukaona mastambo wanapenda kuvaa haya mavazi, hata wale wakubwa wa Afrika kama Aira au Tyla pia waga anavaa magauni kama haya, ndo waga yanawapendeza sana kutokana na shape zao na mionekano yao. So muonekano wa Zuchu, Tyla ni ile mionekano midogo midogo, japokuwa wamepishana tu baadhi ya vitu, wengine ni warefu sana. So Zuchu ndo ana muonekano kama huo. Kwa hiyo akivaa gauni kama hili anakuwa anapendeza sana. Na hapa nimependa namna ambavyo alivaa na version hii ya wigi, ilikuwa ni noma sana. Zuchu huwaga anapendeza wakati mwingine, maua yake tumpe, au sio? Ukiangalia miwani ambayo alivaa hapo ni kali sana. Mkononi katujazia udambu udambu hapo pia unaweza kuona namna ambavyo anaonekana. So ni vazi ambalo linampa heshima zaidi na linampa sifa kubwa akilivaa, anaonekana wa maana mitandaoni. So vazi hili pia nadhani tuliweke kwenye list hata ya top 2 hivi katika mavazi ambayo yanamtoa sana. Wewe mwenyewe unaweza kaona namna ambavyo anaonekana hapa kwenye hizi picha ambazo nakuwekea hapa, si ndio? So tumeliangalia vazi hili na hii fashion ya gauni ambayo inampa inampa ile kiburi au sio cha kutamba kwenye fashion kwa mastaa wa Bongo. Ukiachana na vazi hilo, vazi lingine ambalo linamkaa zaidi Zuchu, linamtoa akilivaa ni vazi la aina hii au mavazi ya aina hii. Hii ni fashion, hauwezi ukaenda ofisini ukavaa hivi, lakini ni fashion fulani hivi ambayo sio kila mmoja anaweza ikampendeza. Unajua, ukiangalia kwa namna ambavyo ipo, kama una mwili mkubwa ndugu yangu, kwenye hii fashion hauwezi kutoboa kabisa. Lakini unaweza kuona Zuchu kamwili kake kadogo, hiyo style ya kisketi na shati na tai, then uko chini kakupigilia na hiyo high heels kali kinoma noma, japokuwa rangi yake ni kama imekuwa mbaya sana, au sio? Lakini ukiangalia aliwaka na alipendeza kinoma noma. Unaweza kuona mtoko wake ulikuwa very classic. Wewe mwenyewe unaweza kuona ukaangalia hapa akivaa anaonekana wa maana kabisa. So kwenye fashion hii pia Zuchu anawakimbiza wengi sana akivaa mavazi kama haya, lakini ukiachana hapo, ukimkata sasa kwenda juu, unaweza kuona namna ambavyo anaonekana kama dada fulani hivi ambaye yupo bank, au sio? Unaweza ukasahau kabisa kama ni msanii ambaye yupo kwenye fashion. Kwa hiyo Zuchu kama analiona hili vazi basi aendelee kuvaa. Kwa upande mwingine pia huku juu kapendeza sana, style ya miwani na style ya shati imemkaa kinoma noma, japokuwa kuna watu ambao walikuwa na doubt kama kisketi ni kifupi sana, lakini unaweza kuona namna ambavyo anapendeza na anaonekana vizuri kabisa. So hili ni vazi la tatu ambalo linamfanya Zuchu atambe, linamtoa zaidi akilivaa na anaonekana kama mastaa kwenye list ya mastaa ambao wanavaa na wanapendeza kinoma noma. Sasa vazi la nne ambalo tunaenda kulitazama hapa ambalo limeingia kwenye listi ni vazi la kipensi la kinyamwezi zaidi. Hili ni la kibisho unaweza ukaita. Of course hii ni miongoni mwa style ambayo Zuchu anapenda kuivaa sana kwenye fashion zake. Anapenda kuvaa kipensi afu kinakuwa ni kikubwa sana. So hapa alitupigilia kipensi kama ambavyo unakiona, kapigilia na cap na hiyo shati hapo ambayo imemtoa kinoma noma. Hapa alitoka kifashion sana. Ukiangalia kapigilia American boot huko chini, nywele kaziachia. So mitoko hii utakuta mastaa wachache sana ambao wanavaa, kwa sababu wengi wanashindwa kuwa wanyamwezi kama ambavyo Zuchu anakuwa. Kwa hiyo kwenye namna moja ama nyingine, humu ndo ambapo Zuchu waga anawapigia na pasi ndefu sana, waga anawakata mastaa wengine wa kike kwenye swala zima la kupendeza na kuvaa fashion kama hizi. So hili ni vazi la nne ambalo tumelitazama, na vazi la mwisho ambalo tunamaliza nalo ni vazi hili. Of course hili vazi unaweza usijue kalitaja, lakini limekaa kiofisi sana, na akivaa pia katika mtoko kama huu, akivaa katika muonekano kama huu, waga anapendeza kinoma noma. Unaweza kaona namna ambavyo anaonekana hapo hapo, anaweza kaingia zake ofisini akapendeza, akaingia zake sokoni, sehemu yoyote ile, kutokana na namna ambavyo vazi limekaa linamweka katika muonekano wa kipekee na muonekano mzuri kabisa. So Zuchu, hayo ndo mavazi matano ambayo yanamfanya atambe na aonekane vizuri kabisa, na hili ni vazi la mwisho ambalo tumemaliza nalo kwenye listi. Niambie kwenye comment ni vazi lipi ambalo limekukosha na limekuvutia zaidi katika listi hii, au sio?